Sasa tumeimarisha ulinzi wa kutosha. Kama mnafahamu, tuko mpakani, hatuwezi kuzembea gonjwa likaingia kupitia mpaka wetu. Tumeimarisha doria na doria za pikipiki kule mpakani, na doria za magari na doria za miguu. Njia zote zile za panya mnazozifahamu zote tumeweka ulinzi, watu wanazuia na kulazimishwa wapite njia ambayo ina vitakasa mikono. Kwa hiyo kwa sasa kama kuna mtu anapenya kwenye njia ya panya ni wachache sana, lakini walio wengi sasa hivi wanapita sehemu iliyoruhusiwa ili wapimwe na kutakaswa mikono ili waingie Tanzania wakiwa na mikono safi, Tanzania iwe safi. Hilo liko wazi. Maduka yale ya mpakani Zambia yote yana vitakasa mwendo, vitakasa mikono upande wa Tanzania na upande wa Zambia. Mnafahamu kuna ile sheria ya kimataifa ya kilomita 10. Kilomita 10 mtu anaweza kutoka Zambia akaingia Tanzania kilomita 10 anaruhusiwa, na Tanzania vile vile. Kwa ile haizuiwi, lakini kila duka kule mpakani tumekagua na kujihakikishia kwamba lazima wana ndoo ya maji na sabuni, au wengine walio nani wana vitakasa mwendo, sanitizer. Kwa hilo tunalifanyia kazi. Ingawaje changamoto zinaweza zikawepo, lakini tunafanya kila mbinu kuhakikisha kwamba tunapunguza uwezekano wa ugonjwa kuingia kupitia mpaka wetu. Hiyo sio kwa bajaji na bodaboda au na mabasi. Hiyo sheria ni kwa wasafirishaji wote. Sasa hivi maelekezo yameshatolewa kwamba kila mtu kwenye basi lake awe na maji yanayotiririka ya kunawa au kitakasa mkono. Ukikutwa huna hicho, unachukuliwa hatua za kisheria. Sheria sio kwamba hazipo, sheria zipo. Ukishindwa kuzingatia maelekezo ya usalama barabarani ni kosa. Kwa hiyo tunatumia sheria hiyo. Likishatolewa tayari hayo ni maelekezo ya usalama barabarani. Mtu akiyapuuza tayari ameshavunja hiyo sheria. Sheria ipo, sio kwamba sheria haipo. Maelekezo huwa yanabadilika mbalimbali. Funga mikanda, fanya nini? Sasa hivi imetolewa maelekezo kwamba wenye mabasi, usafirishaji, bajaji wawe na vitakasa mikono. Tukikukuta huna hiyo, sheria ipo, sio kwamba haipo. Tunakushtaki kwa kushindwa kuzingatia sheria za usalama barabarani.
Tuwaombee madaktari, tuwaombee viongozi wetu, tuombee maeneo ya ibada, tuwaombee wagonjwa, tuwaombee wahudumu wa maabara, tuwaombee manesi, tuwaombee wahudumu wa afya, tuwaombee wajawazito, tuombee vyombo vya ulinzi na usalama, tuombee familia zetu, tuwaombee wahudumu wa vyombo vya usafiri, tuwaombee wafanyabiashara, tuwaombee watoto wetu, tuwaombee waandishi wa habari. Tusaidiane.